Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi juu ya kuifahamu itikafu kwa mapana na marefu, tukiwa tuna mkarara wetu huu unaoitwa Fiqhul Itikafi, na tukiwa tuna kipindi chenye jina hilo Fiqhul Itikafi, kama vile ambavyo tumetolea taarifa kabla ndani ya mwezi wa Shaabani. Na leo hii kama unao mkarara wetu huu, fungua namba 16, na tutakuwa tuna mwendelezo kwa sehemu ya pili, yale yanayohalalishwa kuyafanya mtu mwenye kuitakifu msikitini. Na leo hii tunaondokea kwenye jambo la saba, na tunasema hivi: yubahu lahu, inahalalishwa kwake yeye mtu mwenye kuitakifu, an yazurahu ba'dhu ahlihi, kwenda kumtembelea yeye baadhi ya ahli zake, wa aqaribuhu, na akrabu zake, wa an yatahaddatha ilaihi saatan, na kuzungumza pamoja naye muda wa saa nzima inajuzu. Wale watu wamwende yeye, sio yeye ndio atoke akawatafute. Tumefahamiana hapo eh? Fulani yuko wapi? Kwanza nikamsalimie, yuko msikitini anaitakifu. Inaruhusika kwenda mkazungumza yenye maslaha. Yubahu lahu, inahalalishwa kwa yeye mwenye kuitakifu, an yazurahu baadhu ahlihi, kwenda kumtembelea yeye baadhi ya ahli zake, yani mke, watoto, wa aqaribuhu, na akarabu zake, mjomba, babu, ami na kadhalika. Wa an yatahaddatha ilaihi saatan, na kuzungumza pamoja naye saa nzima inajuzu. Walkhuruju min mutakafihi, na pia kutoka kidogo kwenye sehemu wanayoitakifu, litaudiihim, kwa ajili ya kuaga ima kuwaadisha. Litaudiihim, kwa ajili ya kuaga ima kuwaadisha, inajuzu, yani kuwashindikiza. Lihadithi Safiyata binti Huyai, kwa hadithi ya mama Safia binti Huyai radhiyallahu anha, amwiradhi Mwenyezi Mungu, qalat, kasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama mutakifan, ameitakifu. Mama yetu Safia anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ameitakifu msikitini. Faataituhu azuruhu laila, nikamwendea kumtembelea wakati wa usiku. Faataituhu azuruhu laila, nikamwendea kumtembelea wakati wa usiku. Fahaddathtuhu, na nikazungumza naye. Fahaddathtuhu, na nikazungumza naye. Thumma qumtu, kisha nikasimama, lianqaliba maiya, ili thumma qumtu, kisha nikasimama, lianqaliba, ili nirudi, lianqaliba, ili nirudi nyumbani, lianqaliba, ili nirudi nyumbani. Anasema thumma qumtu lianqaliba, kisha nikasimama ili nirudi nyumbani. Faqama ma'iya liyaklibani, akasimama pamoja na mimi ili kunirejesha nyumbani. Faqama, akasimama Mtume, mai, pamoja nami, liyaklibani, ili Kunirejesha mimi nyumbani. Famarra rajulani min al-ansari, katika safari ile ya kunirejesha nyumbani na sio mbali. Famarra rajulani, wakapita watu wawili, wakapita wanaume wawili. Famarra rajulani, wakapita wanaume wawili, min al-ansari, katika manswari, watu wa Madina, radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi. Falamma raaya nabiyya, wakati walipomuona Mtume. Falamma raaya nabiyya, wakati walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallama kafuatana na mwanamke, asraa, walizidisha spidi. Tumefahamiana eh? Ili wamtambue Mtume kafuatana na nani usiku huu, maana huwa anakataza watu zinaa. Tumefahamiana, anakataza watu nini? Zinaa na kukaa faragha. Mbona usiku huu ana mzigo? Vijana spidi, asraa, walikimbilia haraka. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume akawaambia, ala rislikuma, hapo hapo mlipo. Maana keshajua wale asubuhi watavumisha jambo wale, tumefahamiana eh? Watakuja kumvumisha vibaya, kumbe huwa anatukataza, kumbe huwa yeye anafanya fanya. Hapo hapo mlipo, ala rislikum, hapo hapo mlipo, simameni. Si weshampita kidogo hivi, lakini wesham nini mwanamke, lakini ndo kajifunika hijabu. Kaambia hapo hapo mlipo, subirini. Walipo ndo Mtume shakuwa nyuma, wale vijana wako mbele. Walipofika pale kwenye vijana, akawaambia innaha Safiyatu bintu Huyai, huyo mnayemuona kafuatana na mie ni Safia binti Huyai, mke wangu huyo. Fakala, wakasema subhanallah ya Rasulullah, utakatifu ni wa Mungu, ya mjumbe wa Mungu, hatuja kusudia baya. Lakini Mtume ndo ana kishatambulishwa vijana hao. Hey, kukicha upata vuma jingine. Kwa sababu hawakumjua kafuatana na nani, lakini mwanamke na usiku, tumefahamiana. Fakala, wakasema subhanallah, utakatifu ni wa Mungu ya Rasulullah, mjumbe wa Mungu, hatuna dhana mbaya siye. Sawa, yawezekana hivi ndivyo ilivyo na tuchukulie hivi hivi, hawana dhana mbaya, lakini walakini ipo kidogo eh? Fakala, akasema Mtume, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika sheitani anapita kwenye mwili wa mwanadamu mapito ya damu. Wa inni, na hakika mimi, khashitu, ninaogopea, an yakdhifa fi qulubikuma shay'a, kuja kutupa kitu, an yakdhifa fi qulubikuma sharra, kuja kutupa kitu ndani ya, kuja kutupa shari ndani ya nyoyo zenu. Akaja aka waleteni fikira mbaya, mkasema Mtume sijui kafuatana na mwanamke gani, si mkewe. Au qala shay'a, au akaja akasema kitu. Tumefahamiana hii? Au qala shay'a inakuwa ni yule rawi mpokezi kati ya shaka lugha gani imetumika. An yakdhifa fi qulubikuma sharra, au Mtume katumia au qala shay'a, inapelekea maana mbili, kwamba yote ni lafdhi kutoka kwa Mtume au mpokezi kawa na shaka quality ya neno lililotumika. Wa inni khashitu, na hakika mimi nimeogopea an yakdhifa fi qulubikuma sharra, kuja kutupa ndani ya nyoyo zenu shari, akawatieni shari, au qala shay'a, au akasema kitu kuambieni, asubuhi kukicha mkavumisha jambo. Hiki ndo nilichoogopea, sija watuhumuni, lakini kama ni wanadamu naogopea hapa sheitani hatowaacheni. Tumefahamiana eh? Tumefahamiana hapo? Shaitani hatowaacheni, lazima atawaleteni chokochoko hii na hii. Asubuhi hii pengine mseme neno kubwa nyie. Kwa hiyo na watueni wasiwasi kabisa, Mawazo hayo sheitani akiyaleta kwenu iwe hayapo. Tumefahamiana eh? Rawahu Abu Daud, wamepokea hadithi ya Abu Daud. Wa maana liyaklibani ay yarudduni ila baiti, kwamba akasimama Mtume pamoja nami ili kunirejesha wapi? Nyumbani. Ay yarudduni ila baiti, akawa ananirejesha mimi nyumbani. Sasa hapa tunapata taaluma pia, wakati wa kuwepo shaka kuweka wazi jambo ni aula. Tumefahamiana eh? Unapohisi inaweza kuja kutokezea shaka ya watu, basi kuwawekea wazi ni bora, ili sheitani asije akawaingizia kitu na wakaja wakasema lisilo la maana. Kwa hiyo hapo tumeona kwamba kumbe mtu akiitakifu ni halali jamaa zake kwenda kumtembelea baadhi yake na kuzungumza nao hata kwa muda wa saa nzima hivi, halafu na yeye mwenye kuitakifu kutoka kwenye sehemu anayoitakifu na kwenda kumwadisha yule aliyekuja kumtembelea. Na hadithi sahihi ni tukio hilo la Mama Safia binti Huyai. Jambo la saba lililokuwa ni halali kulifanya mtu mwenye kuitakifu, wad'u firashihi, ni kuweka tandiko lake au saririhi, au kitanda chake, fihi, ndani ya msikiti. Wad'u firashihi, kuweka tandiko lake, au saririhi, au kitanda chake, fihi, ndani ya msikiti. Lima rawahu Ibn Umara, kwa yale aliyopokea Ibn Umara ani nabii sallallahu alaihi wasallama, annahu, kwamba hakika yeye, kana idha takafa, alikuwa anapoitakifu, turiha lahu firashun, hurushiwa yeye tandiko, au yudhau lahu sarirun, au huwekewa yeye kitanda, waraa ustuwanati tauba, nyuma ya kuta zile za Tauba, ni sehemu hiyo. Rawahu Ibn Maja wal Baihaqi. Anasema Ibn Umar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba yeye alikuwa anapoitakifu turiha lahu firashun, hurushiwa yeye tandiko, kwa maana hupelekewa tandiko, au yudhau lahu sarirun, au huwekewa kitanda cha kulalia. Ni sasa na kusema kwa sasa hupelekewa godoro, waraa ustuwana, kwenye nyuma zile kuta, kwenye sehemu ile inaitwa At-Tauba. Rawahu Ibn Majah wal Baihaqi, amepokea hadithi hiyo Ibn Majah na Imamu al Baihaqi pia. Tisa, katika mambo yanayohalalishwa kuyafanya mtu mwenye kuitakifu, itikhadhu mawdhi'in li nafsihi, ni kujifanyia mahali mwenyewe, fi akhiri lmasjidi, mwishoni kwa msikiti, wayadhribu lahu khibaan, na akafanya hema. Itikhadhu mawdhi'in li nafsihi, kujifanyia mahali mwenyewe pake yeye tu, na akafanya mwenyewe, fi akhiri lmasjidi, mwishoni kwa msikiti, wayadhribu lahu khibaan, na akapiga hema, yani akatengeneza hema mwenyewe, ikawa hapo baada ya watu kuswali anakwenda kukaa hapo.
Umefahamiana eh? Jambo la 10 ambalo linahalalishwa kulifanya mtu mwenye kuitakifu, itikafu almar'ati ma zawjiha, kuitakifu mwanamke pamoja na mumewe, kuitakifu mwanamke pamoja na mumewe. Lihadithi ya Aisha, kwa hadithi aliyopokea mama Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha anasimulia na anasema itakafati, kwamba yeye ameitakifu ma rasulillahi, pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama. Anasema mama Aisha, itakafati, aliitakifu, yani alikaa msikitini, ma rasulillahi, pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, imra'atun mustahadatun, mwanamke mwenye damu ya istihadha, min azwajihi, katika wake zake, kwamba katika wake wa mtume alipokuwa na itakifu mmoja alikuwa na damu ya istihadha, naye ni Ummu Salama huyu eh? Kuonesha damu ya istihadha sio sawa na damu ya haidhi ima nifasi, atajihifadhi tu, na zaidi utakujaona alikuwa akiwekewa kichombo huyu, kwa sababu ilikuwa ni nyingi, ili mara nyingine inadondoka kwenye chombo, na huku amejihifadhi. Kwa hiyo inajuzu kuitakifu msikitini mwanamke mwenye damu ya istihadha kwa masharti ya kujihifadhi tu basi. Mama Aisha anasema itakafat, ameitakifu msikitini ma rasulillahi, pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, imra'atun mustahadhatun, mwanamke mwenye damu ya istihadha, min azwajihi, katika wake zake. Imefahamiana hapo eh? Jambo la 11 ambalo linajuzu kulifanya mtu mwenye kuitakifu, atawalluu fil masjidi, kutawadha msikitini, kutawadha msikitini. Lihadithi rajuli alladhi, kwa hadithi ya mwanamme ambaye khadama nabia, alimtumikia mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hadithi ya mwanamme ambaye amemtumikia mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba tawalla annabii, wanasema ametawadha mtume sallallahu alayhi wasallama fil masjidi, ndani ya msikiti, uluan khafifa, udhu mwepesi. Na mpaka leo hii kama utakwenda ndani ya msikiti wa Maka, si wa Madina, ndani ya msikiti wa Maka, basi kuna wakati mtu udhu unamtoka. Kwa hiyo anaangalia chupa ilipo au mwenyewe anayo, kuna vijimfereji, basi atainini pale, atabinya kwenye nini ile mfereji, atatia maji mwenyewe, atatia udhu japo wa mara moja moja. So mara nyingine watu walivyoshona kurudi inakuwa vigumu. Kwanza hizo ngazi zote zinapandisha watu, umefahamia eh? Sasa kusema wakati ule arudi hazijachenjiwa ni vigumu. Kwa hiyo unaweza ukamkutia mtu anatia udhu chini ya maji ya Zamzam, kwa maji ya Zamzam pale yamejengewa hapa juu kama pima moja na kidogo, wana mifereji ile ya nini ile ya kubonyeza hivi yakaruka. Kwa hiyo mmefanywa mitaro mle, ehe, kwa sababu ndo na hilo analijua, dharura inaweza kutokezea, amefanywa mitaro. Kwa hiyo anakaa pale mtu anatia udhu mdogo mdogo, wala haondoshi na wale walinzi na wasafishaji. Kwa hiyo hili ukiitakifu linajuzu kama ule msikiti pengine una nafasi mle mle msikitini unaweza ukatia udhu, lakini mwepesi, sio kumwaga maji mengi. Tumefahamiana eh? Rawahu Ahmadu wal Baihaqi, amepokea hadithi hiyo Imamu Ahmad na Imamu al-Baihaqi. Kwa hiyo kwenye mlango huu tutaishia hapo. Ilikuwa ni sehemu ya pili hiyo kuhusiana na yale yanayohalalishwa kuyafanya mtu mwenye kuitakifu Msikitini. Na tumeona mojawapo ni mtu kwenda kutembelewa na ahali zake wa karibu zake, na jingine tukaona ni kuweka tandiko au kitanda mle msikitini na juzu, na jingine ni kujifanyia mwenyewe mtu hema nyuma ya msikiti ambako wale maamuma hawafiki usawa ule. Na jingine tukaona inajuzu kuitakifu mwanamke pamoja na mumewe, lakini pia tukaona inajuzu kutia udhu mdogo, yani mwepesi, akiwa ndani ya msikiti pasina kutoka, itategemea mazingira wenyewe yalivyo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.